Tunapojaribu kuchukua hizi hatua, tunachukua hizi hatua si kwa kumkomoa mtu. Tunachukua hizi hatua kwa kutanguliza masilahi ya nchi yetu mbele. Na ndio maana mimi nawaomba Watanzania ninyi, business community, this is the time. Wekezeni kila kitu chochote mnachotaka. Mimi niko radhi, hata kama mngesema nataka kujenga kiwanda hiki, nipewe tax holiday hata ya miaka 5, nitatoa. Kwa sababu ninajua tuta create employment. Fanyeni. Wawekezaji wa nje waleteni. Msiwe mnatoa generalization za kwamba serikali hii haifai. Ukikwamishwa kule, nenda hata kwa waziri, nenda hata kwa katibu mkuu, nenda hata kwa waziri mkuu, nenda hata kwangu. Tutainyosha nchi. Kwa sababu wako wengine wanafanya kwa interest zao, na wengine wako pale wanawafrustrate, halafu anatoka na kuzungumza hapa kazi tu. Na mimi nakubaliana na wewe waziri mkuu, kuanzia Jumatatu wafanye 24 hours hata kwa shift. Kuna ugumu gani kufanya na shift? Kwa sababu mahali bandarini ni mahali ambapo ni very sensitive. Haiwezekani sisi tunatumia siku 14, wenzetu wanatumia siku 3, na bado tuna enjoy tu and we are so happy. We can do go that way. Kwa hiyo mimi nakubaliana, ndio maana nasema mazungumzo yetu ya leo nimeyapenda. Na mimi nataka niwaambie sekta binafsi, I'm with you. Lakini na ninyi mtusaidie, kwa sababu sekta binafsi ipo na viongozi wake wapo. Yale madogo madogo ambayo yako upande wenu na ninyi myatatue. Wote turekebishane. Kwa sababu na ninyi sio kwamba tunafanya kazi na malaika. Wapo waliokuwa wamezoea madili, wapo waliokuwa wanaishi kwa madili, hata kama si wengi. Sasa ni lazima wote tubadilike, tuwe transformed katika kuijenga nchi yetu.
Mheshimiwa Rais, pamoja na haya mengi ambayo ni mazuri sana, bado kuna baadhi ya maeneo yanatatiza, na ninaamini moja ya nia yako ya kuitisha kikao hiki ni ili ufahamu maeneo yapi yanatatiza ili serikali ikusaidie kuyatatua. Naomba nitaje changamoto tano tu mtambuka ambazo sekta binafsi tunadhani zinahitaji ufumbuzi. Changamoto ya kwanza ni upungufu wa kuaminiana kati ya serikali na sekta binafsi. Kuna dhana potofu ambayo inajengeka kati ya baadhi ya watendaji wa serikali kwamba wafanyabiashara wote hawataki kutii sheria na ni wakwepa kodi. Hii sio kweli. Ukweli ni kwamba kuna wachache kati yetu ambao wana tabia mbaya ya kukwepa kodi na kuvunja sheria, lakini wengi wetu tunaheshimu maadili na sheria na tunalipa kodi inayostahili. Kwa maendeleo ya sekta binafsi, ni muhimu dhana hii potofu ikabiliwe haraka iwezekanavyo ili isiendelee kujengeka. Sisi tuko tayari wakati wote kusaini kiapo cha maadili ya uongozi. Changamoto ya pili ni kutoshirikishwa kwa sekta binafsi katika maamuzi mbalimbali ya serikali yanayoathiri ufanisi wa sekta binafsi, hasa kwenye mipangilio ya uwekezaji na biashara. Tunasikitika kwamba kuna mifano mingi ya mabadiliko ya sera, sheria na kanuni ambayo yanafanyika bila sekta binafsi kushirikishwa. Majadiliano kati ya sekta binafsi na serikali ni muhimu sana. Manufaa ya majadiliano ni kuweka mezani na kukubaliana mabadiliko ili wadau wote wapate nafasi ya kutosha na kujipanga. Tunashauri kwamba kila sera, sheria au kanuni inapotakwa kutungwa,